Kwanza ndo unaniambia kwamba matokeo ni 0-0. Sisi mara nyingi sana tunapokuwa na mchezo kama kesho au kesho kutwa tunakuwa busy sana na mambo yetu. Hatupendi kufuatilia mambo ya watu. Lakini kama ni 0-0 tuwapongeze kwamba wameweza walau kupata pointi moja kule Manungu. Tunafuatilia timu zote zinazocheza ligi kuu tena kwa ukaribu kabisa, kwa maana ya kuangalia mechi zao. Tumeangalia mechi ya Namungo na Azam, tumeangalia mechi nyingine. Yaani tunaangalia mechi zote kwa sababu benchi la ufundi wanahitaji kufanya tathmini. Sisi viongozi pia tunahitajika kufanya tathmini ya kuona kwamba hawa wameshakuwa hivi, wana pointi hizi, kwa hiyo na sisi tutakapokutana nao tuna mechi nao hivi, tuna mechi nao hivi. Kwa hiyo ufuatiliaji wa karibu zaidi upo kwa timu zote na sio timu moja. Na hawa ndugu zetu ambao mmesema wamepata sare, tulikuwa tunafuatilia kwa maana kuna watu walikuwa wamekaa special kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi, kwa sababu tunacheza na Mtibwa mechi ya mwisho ya kumaliza raundi ya kwanza. Kwa hiyo lazima tulikuwa tufuatilie hiyo mechi tuone. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kugawana point, lakini pia wametupa nafasi ya sisi kujiandaa vizuri zaidi kukabiliana na Mtibwa katika mechi yetu ya mwisho ili tuweze kupata matokeo tunayoyahitaji ambayo ni ushindi. Na sisi lengo letu ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama kuna matokeo ambayo tunayafurahia ni ya wao kwa wao kugawana point, kwa sababu wanakuwa wameacha pointi mbili hewani, sio mmoja kufungwa, kwa sababu mmoja akifungwa maana yake mwingine anasogea. Kwa hiyo sisi wanapogawana point tunakuwa tunafurahi zaidi, lakini wale walio karibu yetu wakifungwa inakuwa faraja kubwa zaidi.
Labda pengine ukiwatazama hawa wapinzani wenu ambao wanazidi kuacha pointi, ni dalili ya kwamba msimu huu Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Bado ligi ni ndefu, hatujamaliza hata raundi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kusema. Lakini dalili za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara inatokana na maandalizi ambayo mnakuwa mmeyafanya, inatokana na ari na determination mnakuwa nayo, mipango na mikakati ambayo mmekuwa nayo. Sisi vyote hivyo tunavyo. Kwa hiyo uhakika wa kupambana kuchukua taji tunao. Kwa hiyo wengine sisi tunawaangalia, hatusemi kwamba wao waone, wao kwa mipango yao na jinsi walivyo watajua wao wenyewe. Sisi tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunachukua taji msimu huu.
Hatujakuwa na uhakika kama mechi itakuwa hapa, lakini kuna fununu tunangoja official statement ya bodi ya ligi, tusikie kwenye viongozi wa klabu kama mechi itakuwa hapa, lakini sisi tumejiandaa kwenye kila mazingira, tukichezea hapa, tukichezea Moshi. Malengo ya klabu ni kushinda kila mechi. Sasa kila mazingira yenye tunaenda ndani tunapaswa kujiandaa vizuri na kujiandaa kikamilifu juu tutafute kutia performance nzuri uwanjani na kuibuka na pointi tatu.
Maandalizi ya kimsingi yakoje, coach, kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania?
Maandalizi mazuri, tumepata mazingira mazuri ya kufanya mazoezi. Tuko tunazoea hali ya hewa, tunazoea kiwanja, tumeshakuwa hapa kama siku tatu hivyo tunafanya mazoezi. Tunaona kila kitu kinaenda vizuri na tuna imani kama tutafika siku ya Jumapili tuko tayari kwa huo mchezo.
Tutarajia mchezo namna gani katika mchezo huu na dhidi ya Polisi?
Kusema kama mtarajia mchezo gani, tunajua kama utakuwa mchezo mgumu. Tunacheza against Polisi, ni timu yenye iko kwenye top 4. Sasa ni timu yenye imeanza ligi vizuri, inaendelea vizuri, na tunajua kama wana washambuliaji wazuri pia, na sisi tumejiandaa kwenye mchezo mgumu wa aina tofauti, kwenye mpira mirefu, kwenye kiwanja chenye sio rafiki sana, lakini kwa hiyo yote mazingira gisi nimesema, mazingira yote tunapaswa kuwa ready kwenye kucheza vizuri na kutafuta hizo pointi tatu.
Okay, kocha, msimu uliopita katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, Polisi Tanzania waliwapa mkati mgumu sana. Goli dakika za jioni waliweza kusawazisha. Leo siku ya Jumapili mnakutana nao, mipango ikoje sasa kuhakikisha kwamba Polisi Tanzania katika uwanja huu hawezi kuondoka na alama tatu?
Tunajua kama ni timu nzuri tunaenda kucheza nayo. Kuna mabadiliko yenye yamekuwa kwenye vipande vikosi vyote viwili. Sasa kwenye hiyo tunaamini kama tutakuwa na mchezo mzuri na Mungu akipenda tupate hizo pointi tatu.
Tumemwona Dennis Nkane pamoja na Yusuf Athmani leo akiwa anafanya mazoezi ambapo huko mwanzoni tuliambiwa wako injury. Je, tutarajie kuwaona katika mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania?
Dennis Nkane na Yusuf Athmani wengariki kwenye list ya injuries. Wamefanya mazoezi mepesi pembeni. Tuna imani kama kwenye siku za mbele wata join timu wakaanza mazoezi na wenzao.
Shukuru sana.
Asante.
Kwanza ndo wananiambia kwamba matokeo ni 0-0. Sisi mara nyingi sana tunapokuwa na mchezo kama kesho au kesho kutwa tunakuwa busy sana na mambo yetu. Hatupendi kufuatilia mambo ya watu. Lakini kama ni 0-0 tuwapongeze kwamba wameweza walau kupata pointi moja kule Manungu. Tunafuatilia timu zote zinazocheza ligi kuu tena kwa ukaribu kabisa, kwa maana ya kuangalia mechi zao. Tumeangalia mechi ya Namungo na Azam, tumeangalia mechi nyingine. Yaani tunaangalia mechi zote kwa sababu benchi la ufundi wanahitaji kufanya tathmini. Sisi viongozi pia tunahitajika kufanya tathmini ya kuona kwamba hawa wameshakuwa hivi, wana pointi hizi, kwa hiyo na sisi tutakapokutana nao tuna mechi nao hivi, tuna mechi nao hivi. Kwa hiyo ufuatiliaji wa karibu zaidi upo kwa timu zote na sio timu moja. Na hawa ndugu zetu ambao mmesema wamepata sare, tulikuwa tunafuatilia kwa maana kuna watu walikuwa wamekaa special kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi, kwa sababu tunacheza na Mtibwa mechi ya mwisho ya kumaliza raundi ya kwanza. Kwa hiyo lazima tulikuwa tufuatilie hiyo mechi tuone. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kugawana point, lakini pia wametupa nafasi ya sisi kujiandaa vizuri zaidi kukabiliana na Mtibwa katika mechi yetu ya mwisho ili tuweze kupata matokeo tunayoyahitaji ambayo ni ushindi. Na sisi lengo letu ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama kuna matokeo ambayo tunayafurahia ni ya wao kwa wao kugawana point, kwa sababu wanakuwa wameacha pointi mbili hewani, sio mmoja kufungwa, kwa sababu mmoja akifungwa maana yake mwingine anasogea. Kwa hiyo sisi wanapogawana point tunakuwa tunafurahi zaidi, lakini wale walio karibu yetu wakifungwa inakuwa faraja kubwa zaidi.
Cha pointi ni dalili ya kwamba msimu huu Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Bado ligi ni ndefu, hatujamaliza hata raundi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kusema. Lakini dalili za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara inatokana na maandalizi ambayo mnakuwa mmeyafanya, inatokana na ari na determination mnakuwa nayo, mipango na mikakati ambayo mmekuwa nayo. Sisi vyote hivyo tunavyo. Kwa hiyo uhakika wa kupambana kuchukua taji tunao. Kwa hiyo wengine sisi tunawaangalia, hatusemi kwamba wao waone, wao kwa mipango yao na jinsi walivyo watajua wao wenyewe. Sisi tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunachukua taji msimu huu.
Hatujakuwa na uhakika kama mechi itakuwa hapa, lakini kuna fununu tunangoja official statement ya bodi ya ligi, tusikie kwenye viongozi wa klabu kama mechi itakuwa hapa, lakini sisi tumejiandaa kwenye kila mazingira, tukichezea hapa, tukichezea Moshi. Malengo ya klabu ni